Mimi naitwa Shabani Omari Mgonja, mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, matawi ya Yanga. Leo tulikuwa na kikao cha viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumewaalika na wenzetu wa mikoa jirani kama Pwani ambao wamekuja na Zanzibar. Tulikuwa na agenda tatu ambazo zilikuwa ni kuangalia wiki ya mwananchi ambayo inaanza tarehe 1, lakini pia ilikuwa ni agenda ya mechi yetu tarehe 13 Yanga na Simba ambayo ni ngao ya hisani, lakini ya tatu ilikuwa ni kufungiwa kwa Haji Manara. Katika agenda hizi tumewahimiza matawi kwamba yaelekeze nguvu zote wiki ya mwananchi, yaelekeze nguvu zote wiki ya mwananchi ambayo inaanza tarehe 1. Matawi yanajua nini wajibu wao kwenda kushiriki katika shughuli za kijamii, na tukajaze viwanja vyote viwili tarehe 6. Lengo la wanayanga ni kuona kwamba viwanja vyote viwili vinajazwa. Tumewashauri viongozi kwamba viongozi wachukue wakaweke ma TV kwenye uwanja wa zamani ili wananchi wakapate nafasi ya kuangalia wiki ya mwananchi wakiwa viwanjani huko. Lakini la ngao ya hisani tumekubaliana na viongozi wa matawi kwamba twende tukashiriki kikamilifu kama matawi kwenye siku hiyo ya ngao ya hisani. Tunataka tuonyeshe kwamba hatukubahatisha mwaka jana, mwaka huu tunataka hiyo ngao ya hisani. Agenda kubwa ambayo ilikuwa inavuta hisia za watu ni kufungiwa kwa Haji Manara. Tumeongelea kwa kina swala la Haji Manara na ni mwendelezo wa vikao vya jana ambao wazee walikaa kikao na waandishi wa habari na wakatoa msimamo wao na wakatoa maelekezo kwetu. Sisi kama matawi tumesimama kwa njia ile ile ya wazee, lakini pia na tamko la Yanga kwamba hatukuridhishwa na hukumu aliyopewa msemaji wetu Haji Manara. Tumeona hivyo kwa sababu tunadhani Haji Manara kaonewa. Kaonewa kwa sababu walikuwa wanazozana Haji Manara na Karia kama rais wa TFF. Walikuwa wananyeshana vidole wote wawili na wote walizuiliwa kwenda kuvaana. Kwa hiyo kama ni lugha isiyokuwa ya kistaarabu, wote walikuwa wanatoa lugha isiyokuwa ya kistaarabu. Kama ni matusi, wote walikuwa wanatukanana. Lakini kama ni kuvunjifu wa kimaadili, wote wamevunja maadili. Kwa hiyo ilitakiwa na Karia naye kama rais wa TFF aitwe ili aulizwe, kwa sababu walikuwa wananyeshana vidole wote wawili. Kwa hiyo tumewaagiza wanasheria wetu wa Yanga, akiwepo Alois Komba na wengine, kwamba hili swala ni la kisheria. Sasa waichukue kesi hii kutoka kwenye Haji Manara na TFF iwe ni kesi ya Yanga na TFF. Tumeagiza kamati ya utendaji kwamba waishughulikie hii, walipe gharama zote zinazotakiwa ili Haji akakate rufaa na asimamiwe na wanasheria wa Yanga akiwepo Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wetu, lakini na wanasheria wengine ambao wameamua kujitolea kama kina Alois Komba ambao wamesema kwamba watajitolea kwa ajili ya kutetea maslahi ya Yanga. Lakini lingine ni tumeona kwamba Haji kahukumiwa nje ya uwanja, nje ya mahakama, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kwenye tunzo zile kwamba Haji akachukuliwa hatua mara moja wakati anajua kesi kwa mahakamani. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba TFF wametekeleza maagizo ya waziri. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatuna pa kukimbilia pengine, tumewaomba viongozi wa Yanga, tumeomba Mzee Mkuchika kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini pamoja na kina Mwigulu Nchemba ambao ni waandamizi katika serikali hii. Wazee wetu wanataka kuonana na Mheshimiwa Rais. Kwa wafanye kila wawezalo ili wazee wa Yanga kumuone Mheshimiwa Rais, wapeleke kilio chetu. Tunadhani sisi tunaonewa. Tunaonewa kwa sababu inawezekana hawatuthamini. Lakini historia ya Yanga inaonyesha kwamba Yanga ina thamani kubwa katika nchi hii. Yanga imeshiriki mambo mengi katika nchi hii. Kwa kuwaonea Yanga ni kuwakosea Yanga. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa bodi ya wadhamini, tunaomba viongozi wetu wa klabu ya Yanga, wazee wetu wanataka kwenda kumuona rais. Waangalie jinsi gani wazee watakwenda kumuona rais. Hayo ndio maazimio ambayo tumekubaliana leo kama viongozi wa matawi na tunawasilisha kwa viongozi wetu wakuu wa klabu.
Moja Mohamed Kusumi, nafasi yangu ni mjumbe kwenye baraza la wazee wa Yanga. Nadhani jana tuliongea, leo ni zamu ya viongozi wa matawi, na ifahamike kwa mujibu wa katiba, matawi ndio yamepewa dhamana kubwa. Viongozi hawa wa matawi ndio wanaweka hata viongozi wakuu madarakani. Kwa hiyo maana wanachoongea viongozi wa matawi kwa niaba ya wanachama wa Yanga Tanzania nzima na wanaopenda klabu ya Yanga na wanaopenda michezo kwa ujumla. Lakini sisi kama wazee kubwa tunasema kwamba michezo inaongozwa kwa taratibu, sheria na kanuni. Lakini kwanza nataka nirudie kauli yangu kwamba TFF sio msimamizi mkuu wa michezo Tanzania, ni sehemu tu. Wenye dhamana ya kusimamia michezo ni BMT, na ndio maana kanuni zote zinazotunga TFF lazima zisajiliwe BMT. Sisi ni wanachama wa TFF, tunakubaliana katika mambo machache, kwa sababu chukulia Yanga sisi ni sports. Kwa maana kama sports tuna michezo mingi. Leo Yanga tunapotaka kucheza ngumi tutakwenda TFF. Sawa? Yanga tunapotaka kucheza netball tutakwenda TFF. Tutakwenda kwenye vyama vingine husika. Lakini sasa hapa kunafanyika uhuni ambao hauna maslahi kwa nchi. Nikiungana na kauli ya viongozi wa matawi na mwenyekiti wa mkoa kwamba Yanga haitendewi haki na dhuluma hii itaendelea mpaka lini?
Na bado tutaendelea kukata kauli yangu ile ile, tumechoka kuibiwa. Yanga inaibiwa. Na hata hizo klabu zingine wanaipenda pia inaibiwa. Haiwezekani kila siku Yanga ni klabu inaongozwa kupiga faini za kipuzi. Kwanza mimi nilikuwa nataka viongozi wetu wapige hodi BMT wakaangalie hizi kanuni zao wanazotumia zimesajiliwa. Tukipata hilo tutakujua, je, kama baraza wao haya yanayofanyika na yako sahihi? Kama sivyo bado kupanda ngazi. Lakini pia ni mshauri huyu waziri aliyopewa zamana hii Bwana Mchengerwa, anapokwenda kwenye vikao vyovyote anavyoalikwa, sifa ya kiongozi mwenye hekima na busara, anakaa na washauri wake. Mimi naona hili katika siku ya tuzo alikurupuka. Uweze kufulani azibiwe, walichogombea yeye anakijua, alikuwepo. Kwa sababu kama tukio la Arusha, mimi binafsi nilikuwepo na waliokuwepo waliona. Hakuna bomu hata moja lililopigwa kiwanjani pale. Nataka Watanzania walifahamu hilo. Huu ni uzushi. Mabomu yalipigwa nje kuwaondoa watu ili msafara viongozi utoke. Kwa sababu baada ya ushindi ule mashabiki walikuwa wanataka wasukume basi la Yanga mpaka kambini. Na uwanja wa Arusha ni mdomo wa chupa, geti moja tu. Ili wakawatawanya wale viongozi watoke. Mbele ya basi la Yanga kulikuwa na basi la kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Nyuma yake kulikuwa basi la mkuu wa mkoa wa Tanga. Kulikuwa na gari la waziri Ummy Mwalimu, mkuu wa wilaya Arusha. Kwa sababu pale mkuu wa mkoa wa Arusha walijazana viongozi, bomu hilo lilipigwa wapi? Lakini kama haitoshi, katika michezo kuna mkuu wa usalama, si mwingine Hashim Abdalla, alikuwepo uwanjani. Yeye ndio ingekuwa mtu wa kuripoti kwamba katika uwanja kumetokea 1 2 3. Hao wamekaa wamejifungia ndani tu, wanasema alikuwa na paketi ya sigara, alikuwa na kibiriti. Lakini bado tunaenda mbele zaidi. Unaposema mtu kwamba huyu kamdhalilisha, tunataka tujue kamdhalilisha vipi? Kwa sababu wale walizozana, kila mtu kaona. Lakini ieleweke kwamba Wallace Karia ni kosti. Hayo ninayotamka alitamka kwa kauli yake tukiwa ofisini kwake Kijitonyama pale Million Tower. Akasema mimi kosti sio Simba. Sasa inawezekana kutokana na ugumu wa ile mechi jaziba ikampanda na Haji, ni mizozo ya kawaida. Leo kigezo gani kinachotumika kwamba Haji Manara apigwe milioni 20? Yaani ligi nzima ikisha kwamba Yanga ndio iongoze mishahara yao wao TFF, ili hatutakubali. Lakini sio kwamba tunawaambia viongozi wetu walifuatilie, sisi wenyewe pia tunajiweza, wakae wakijua. Hakuna hata jengo moja nchi ambayo sisi hatujakanyaga. Uwezo huo tunao. Tutakuja kuona na wabaya mbele ya safari. Hatutakuja kuombana msamaha wakati hili lishavunda. Hawajachelewa, wakae kitako, wajishauri, warekebishe taratibu zao. Kwa sababu tukiacha haya, huu ndo mwanzo tu. Itapokuja ligi utakisikia kila siku Yanga anapigwa faini tu. Yanga ina maana hawajui kanuni, hawajui sheria. Lakini kuna kesi nyingi ziko ndani ya TFF mpaka leo hazina hukumu. Zipo tu. Lakini Yanga tu kwanza kesi hii imeanza kuhukumiwa kwenye mitandao. Haji lazima afungiwe maisha. Sasa mchezo huu mpaka lini? Hatusemi haya kwa sababu kwa Haji kafungiwa. Tunayasema haya kwa nini klabu ya Yanga inaonewa. Sasa tuseme hivi, tumeonewa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ulifanya tuonewe. Tunasema sasa basi. Kwa sababu nyingine, mpira ni biashara. Sisi ndio kiwanda uzalishaji. Lakini si kwamba Yanga kucheza Morogoro na Mbeya ugenini. Sasa watu watuambie Morogoro wana serikali yao au Mbeya wana mtawala wao. Sarafu moja, serikali moja. Kwa hiyo haiwezekani sisi timu zote kwa tunaisha sisi. Kama inawezekana wavunje kabisa hizo kanuni. Kila mechi iwe bure. Kwa sababu ligi yetu sasa hivi ina wadhamini. Azam kila klabu inapata pesa kila mwezi milioni 40 zitatutosha. Kila mtu atatafuta kwa vyanzo vya mapato. Si vinginevyo. Ifikie mahali serikali itambue kwamba sisi tu tunagharamia timu mpaka inaonekana kwa gharama kubwa. Sasa ndio kwamba mkulima analima tu mavuno yake mapato asiyajue. Hilo sio sahihi. Akila mzito wa mwisho iombe bodi ya udhamini sasa kupitia kwa mwenyekiti George Mkuchika, Mwigulu Lameck Nchemba, Tarimba Abasi, Fatuma Karume, Mzee Mwambe. Hili ni kipande chao. Sifa ya bodi ya udhamini ni mbili: kushtaki na kushitakiwa. Kwa sheria hii ya 1954 inaelekeza hivyo. Sasa wasilifumbie macho. Na kama wao wameshindwa, basi tunaomba tupe kauli mapema, si jamaa hii tumeshindwa. Tutajua sisi haki yetu tuidai wapi. Niliongea mwaka jana, kama uonevu utaendelea, ligi msimu unaokuja itasimama. Sio nilibahatisha.
Kama tukiondolewa tutakwenda kwenye mahakama za serikali, kwa sababu wewe ni taasisi, wamesajiliwa kama sisi. Serikali ipo, BMT ipo, mkurugenzi yupo, waziri yupo. Hiki ni kipande chao, tunataka haki itendeke. Asante.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake, upo? Oyo, mi. Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake, upo? Oyo, mi. Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV.